Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mzee mmoja ambaye alikuwa na mwanawe, na mzee huyu alikuwa kashafika miaka mingi katika uzee wake, akaona ampe mwanawe mtaji ili maisha yamsaidie baadaye. Siku moja mwanawe ilipofika sasa siku ya kwenda kununua bidhaa, alitoka akaaga familia yake, akaamua sasa kwenda kununua bidhaa. Na kipindi hicho ilikuwa wanasafiria safina, na akapanda ndani ya safina ile pamoja na wenzake kwenda kununua bidhaa. Boti ile au safina ile ilitembea mpaka kufika sehemu ambayo hawaoni tena isipokuwa wanaona maji tu. Kufika sehemu bahari ikachafuka. Baada ya kuchafuka bahari ile ilipigwa na mawimbi mpaka ikapasuka na watu wote wakazama, akabakia mtu mmoja tu, yule ambaye kapewa mtaji na babake. Na mtu huyu ilikuwa yani katika ile kuzama kwa ile boti au kupigwa kwa mawimbi ile boti ilifika mpaka yule mtu nguo zake zote zikachanika. Akaona hana la kufanya isipokuwa ajiachie tu pale katika maji. Ikawa amejiachia anasubiri kifo chake kifike. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia yale mawimbi yakamtoa mpaka nje ya bahari. Akajikuta yupo ndani ya fukwe, halafu hajui nini afanye. Akaona bora asogee kipembeni kidogo, kulikuwa na miti miti, akenda akakaa. Kaa pale anasubiri yani afe, maana hana la kufanya. Mbali akasikia sauti za watu, akasubiria zile sauti wapi zinatokea. Kidogo akaanza kuzisikia zile sauti zinakaribia pale alipo. Ghafla akajikuta wale watu ambao sauti alizokuwa akizisikia wamefika. Kufika wakamchukua wakifurahi, wakambeba na wakamvisha nguo mzuri na wakamchukua mpaka katika kasri, wakenda wakamweka katika kiti. Kumweka katika kiti, wale watu wakawa wanakuja pale wanamheshimu, yani wanamsujudia, wanamuona kama ndo mfalme wao, akamfanya ndiyo mfalme wao. Lakini yule mtu akashangaa sana, kwa nini hawa watu wananisujudia, wananiheshimu na wamenivisha nguo hizi? Pembeni yake kulikuwa na mzee ambaye mzee yule alikuwa amekaa anamtizama kijana yule. Yule kijana akaona labda aulize kwa mzee yule, kwa nini hawa watu wanafanya kitu kama hichi na mimi wala siwajui. Akamuuliza, kwa nini hawa watu wananifanyia hivi? Akaambiwa hii ni desturi ya kisiwa hichi, yani wakiwa wanakaa baada ya miaka 4 wanakuwa wanabadilisha mfalme, kama walivyokuweka weye katika hichi kiti kwa furaha na wakakuvisha nguo mzuri, basi ikifika miaka 4 watakuondosha katika kiti hichi kwa nguvu na watakuvua nguo zao walizokuvisha. Akauliza, wapi watanipeleka? Akaambiwa watakupeleka katika kisiwa ambacho hakina nyumba za watu wala hakina wakazi. Huko utakaa mpaka utakufa, kwa sababu hakuna atakayekushughulikia. Mtu yule akamuuliza tena yule mzee, je, nini nifanye ili niokoke na kitu kama hicho? Akaambiwa cha kufanya utengeneze kule ambapo utaenda kutupwa baada ya miaka yako 4 ya ufalme, kwa sababu sasa hivi wewe una amri ya kutengeneza kule, unaweza ukawaamrisha watu wakakutengenezea. Kijana akajitahidi katika kutengeneza kile kisiwa na akakitengeneza kikawa kina nyumba za kukaa. Ilipofika miaka 4, yani kumaliza ufalme wake, akachukuliwa kama alivyoambiwa na yule mzee, akachukuliwa akenda akatupwa katika kile kisiwa. Lakini katika kutupwa kwake alitupwa kama alivyozaliwa, yani hana nguo, mtupu. Akawa anatembea tembea, anakutana na mifupa ya watu, yani ni wafalme wale ambao wamepita. Akatembea mpaka kufika mbele, akalikuta kasri ambalo alilijenga yeye kipindi alipokuwa mfalme. Nini kinatufunza kisa hichi? Huyu kijana leboti ambalo kalipanda ni sawa na mtu ambaye yumo ndani ya tumbo la mamake. Ni yale mawimbi ambayo yalokuja yakaipiga ile boti mpaka ikavunjika, ni zile siku ambazo mama mtu anakuwa yupo tayari katika kujifungua. Na pale mtoto ani pale jamaa alivyotoka katika fukwe ya bahari akawa mtupu hana nguo, ni pale mtoto anapozaliwa hana nguo, anasubiri, yani yeye yupo hajui chochote, yupo tu anajikuta yupo katika sehemu haijui wapi alipo. Ni sawa sana ule mtu ambaye yupo katika kisiwa lakini hajui nani atakayekuja kumsaidia. Na pale aliposikia sauti sasa za watu zinakuja, ni pale mtoto anaposikia sauti za watu wazee wake wanapofurahi, lakini hawajui kina nani. Na sauti ilipokaribia sasa ikamchukua na ikambeba na ikamvisha nguo mzuri, ni pale wazee wanapomchukua mtoto yule na kumvisha nguo mzuri na wakamweka katika sehemu mzuri. Yule kijana alipomuuliza yule mzee, yule mzee ni ile Qur'ani ambayo tunaisoma.
Na ile Qur'ani ndiyo iliyomfundisha yule mtu. Yani alipoenda kuifata akataka ushauri kuwa nifundishe nini nifanye ili niokoke na kitu kama hichi. Ikiwa sasa ile miaka 4 ambayo aliokaa akawa hajaitumia vizuri, basi ndio ataenda kule atakutana na sehemu ambayo hatokuwa na maisha ya kuishi. Lakini ikiwa ile miaka 4 kaitumia vizuri katika kupatengeneza kule, basi ndio atapata maisha mazuri. Yani ni mfano wa mtu akiwa atazifata zile sheria ambazo zipo katika Qur'ani, basi hatopata tabu. Kwa hiyo nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha Allah na kuzifata sheria ambazo zimekuja katika Qur'ani. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir.
أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا، فاشهد